Wilaya ya Mbinga ina tarafa 6, lakini tarafa zote hazina ofisi rasmi zilizojengwa. Je, ni lini serikali itajenga ofisi kwa makatibu tarafa? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na naibu waziri katika ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Aggrey Mwanri, atajibu swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Gaudence Cassian Kayombo, mbunge wa Mbinga Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Ruvuma una jumla ya tarafa 24, yani Tunduru wako 7, Mbinga wana tarafa 6, Nyasa wana tarafa 3 na Mtumbo wana tarafa 3 na Songea wana tarafa 5. Ni kweli tarafa za wilaya ya Mbinga hazina ofisi rasmi zilizojengwa na serikali. Ujenzi wa hizo ofisi unafanyika kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Kwa sasa mkoa wa Ruvuma umeweka kipaumbele katika ujenzi wa ofisi 4 za tarafa katika wilaya ya Nyasa na Tunduru. Tarafa hizo ni Ruhuhu, yani Lutui Nyasa, Ruhekei, Mbambabei Nyasa, Mpepo, Tinga Nyasa na Nampungu na Ndembo Tunduru. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha wa 2014-2015 mkoa ulitenga shilingi milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya tarafa ya Ruhuhu huko Lutui, Ruhekei, Mbambabei, Mpepo, Tingi na Nampungu na Ndembo. Mpaka sasa mkoa umeshapokea kiasi cha shilingi milioni 150 ili kuendelea na ujenzi wa miradi hiyo. Ofisi za tarafa za Ruhukei, Ruhuhu na Nandembo zimekamilika. Katika mwaka wa fedha wa 2015-2016 mkoa umetenga kiasi cha shilingi milioni 140,337,239 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa ofisi za tarafa. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 75 zitatumika kukamilisha ofisi ya tarafa ya Mpepo na shilingi milioni 65,337,000 zitatumika kukamilisha kulipa deni la mkandarasi aliyejenga ofisi ya tarafa ya Nandembo katika wilaya ya Tunduru. Mheshimiwa Mwenyekiti, azma ya serikali ni kuhakikisha tarafa zote zinakuwa na ofisi. Mkoa umejipanga kutekeleza ujenzi wa ofisi hizo kwa awamu kutokana na ufinyu wa bajeti ikilinganishwa na mahitaji makubwa yaliyopo ya ujenzi wa ofisi hizo na majengo mengine ya serikali. Serikali inaendelea kuwasisitizia wananchi na wadau mbalimbali kushiriki katika ujenzi wa majengo mbalimbali ili kuharakisha ukamilishaji wa majengo hayo ikiwemo ujenzi wa ofisi za tarafa.
Mheshimiwa Rage.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi namheshimu sana rafiki yangu naibu waziri, lakini leo majibu yake hayakuniridhisha hata kidogo. Mimi nauliza swali linalohusu wilaya ya Mbinga, yeye ananieleza wilaya za Nyasa na Tunduru na wapi. Interest yangu mimi ni kutaka kujua tarafa 6 ambazo ziko Mbinga lini zitaanza kujengwa ofisi zake? Basi ni hilo tunaomba maelezo hayo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ninaomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Adan Rage kama ifuatavyo. Labda niliweke hili jambo vizuri kwa sababu unajua kwa nini anasema ananishangaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi za halmashauri zinajengwa na halmashauri. Ofisi hizi ninazozitaja hapa si ofisi za halmashauri. Ofisi hizi ni za serikali kuu. Afisa tarafa anawajibika kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ninapozungumza habari ya mkoa, hela zote tunazozungumza hapa zinapita kwa katibu tawala wa mkoa, ndipo zinapita pale, alafu zinashuka zinakwenda pale Mbinga. Kwa hiyo ninachokisema hapa, nataka niseme kweli tu, anachosema Mheshimiwa Gaudence Kayombo hapa kwamba hakuna ofisi ambayo imejengwa pale ni kweli. Mimi ninao orodha hapa, ngoja niwaeleze vizuri ili nieleweke ninachozungumza na nisome. Mbinga mjini wako katika ofisi ya jengo la ushirika. Kigonsera wako katika ofisi ya Veo Village Executive Officer.
Luanda wako katika kijiji, ofisi ya kijiji. Mkumbi wako katika ofisi za kijiji. Mbuji wako katika ofisi za vijiji. Ofisi hiyo ni zamani sana na Hagati iko hapo. Sasa mimi nikizungumza habari ya halmashauri hapo kwamba wamejenga hapa, si atatoka huyu ataniambia tena Rage ataniambia umesema uongo hapo. Hizi zote ofisi ninazokuambia hapa haziingii katika halmashauri ya wilaya Mbinga, zinapita kwa katibu tawala wa mkoa, na jitihada nilizozionyesha hapa ni hizo tunazozungumza hapa. Kwa hiyo ninapoeleza hela zilizokwenda zile, nikataja mimi na Ndembo, nikataja Tunduru, nikataja wapi, nataja kwa sababu hela zote zinafikia mkoani pale kwa katibu tawala wa mkoa. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunatambua kwamba kuna tatizo kubwa hapa, na ndio maana tumejibu kuhusu jitihada tunazozifanya hapa. Ni pamoja na kuhamasisha wananchi kupitia ofisi za wakuu wetu wa wilaya watusaidie kuchangia ofisi hizi kama ambavyo tumekuwa tunafanya katika maeneo mengine. Kusema wilaya zile nyingine nilisema kwa sababu ofisi inayohusika ni ya katibu tawala wa mkoa.